Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba nataka nikwambie dada yangu, kama umepata mpenzi lakini anakulazimisha umpe haya mambo sita, basi nataka nikwambie huyo ni tapeli. Nataka nikwambie kwamba kama hajakuoa usiruhusu haya mambo, kwa sababu haya yamekuwa ni chanzo cha kupoteza mvuto, chanzo cha kukufanya ujute, lakini kimekuwa ni chanzo ambacho muda mwingine kimekufanya ukose ile thamani ndani ya yale mahusiano, na muda mwingine yale mahusiano hayawezi yakadumu kwa sababu kile alichokuwa na kilenga ameshakipata. Kwa kama ameshakipata ataangalia sehemu nyingine. Na ukiangalia watu ambao wanakimbilia haya mambo siku zote wanakuwa hawako serious kwa ajili ya kuoa. Ila ambaye anakuwa serious na yuko committed, haya mambo hayapi kipaumbele, ila nacho kifocus zaidi kwamba nipate mpenzi nimweke ndani, lakini nifate sheria na taratibu zinazofahamika, lakini niwe na maadili ya kimungu ndani yangu. Sasa ukiona ni mpenzi ambaye anahitaji mshiriki tendo kabla ya kuoa, ina maana huyo anatafuta tiketi ya kukuchunguza alafu akimbie. Na ni mbaya sana kwamba amesha kuangalia. Je, kama ikitokea amekuangalia alafu akute mambo hayako sawa kule, ni nini kitaendelea? Hawezi akadumu na wewe, hata kama muda mwingine yako mazuri, lakini baadaye atazoea aone ni kitu cha kawaida. Kitu huwa kinashuka thamani kinapozoeleka, lakini kitu kama hakijazoeleka au kikiwa mbali hakijulikani, ina maana ile linakuwa ni siri. Kila mtu anakuwa anapambana aone kuna nini, kuna kitu gani, yaliyomo yamo. Sasa ukishindwa kutengeneza mazingira ya hivyo ni hatari. Ndio maana huwa kuna msemo unasema kwamba usikubali kugawa iwe nyama robo kilo mpaka ng'ombe mzima. Tofauti na hapo utakuwa kila siku ni wa hivyo, kuchezewa, kukimbiwa. Lakini cha pili ambacho lazima ukiangalie ni using'ang'anie kwamba mtu ambaye anahitaji umhudumie kabla ya wakati sahihi. Ni kweli mpo kwenye mahusiano, lakini mwanaume mpo kwenye uchumba, anahitaji uende uhamie kwake, kwamba mpikie, sio mfulie nguo, mmosheki, mdekie, sio nyumba mpikie, sio kitanda mtandikie. Hiyo ni hatari, usikubali. Au muda mwingine ni mwanamke, wewe mwanaume, kwamba unashangaa, oh, mpaka sio umlipie, sio nini. Au ni mwanamke, mwanaume anataka yani umhudumie kwa kila kitu. Sasa huyo hapo ni kama unacheza kamari ambayo itakuja ikugharimu. Na asilimia kubwa ya wanawake na wanaume ambao wapo wanalia na wanateseka mpaka leo ni baada ya kujikuta wanajua kuhudumia kuliko wazazi wa watu wale, na mpaka leo wanajuta. Lakini cha tatu ni kwamba anasema umsomeshe. Sasa hapa ni extent kwamba sasa unabeba jukumu la mzazi. Hiyo ni hatari, nataka nikwambie, uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, usikubali kumsomesha mchumba. Mchumba huwa asomeshwi. Ukimsomesha jua huyo umemtangaza rasmi, umemexpose kwa watu. Mtu mwingine atanyenyekea kwako kwa sababu si unamsaidia kitu. Kwa hiyo anahisi akija kwako basi ni utaanza kumnyanyasa kwa kile kitu ulichomfanyia. Ndio maana wapenzi wengi unapomsomesha, unapomhudumia, anaondoka kwa sababu anahisi utakuja kuanza kulipiza kisasi au utakuja kuhitaji kumwendesha ili upate ile gharama uliotumia. Basi utaanza kumwendesha na kusema, mimi si nikufanyia hivi, basi utakuwa obedient sana. Sasa watu huwa hawapendi kupoteza uhuru. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hicho kitendo cha kusomesha, jua unafanya jukumu la kizazi au la mzazi ambalo matokeo sio tena kupata baraka, bali matokeo yatakuwa ni kilio, kwa sababu hakuna baraka utapata, lakini at the end of the day utalia na kusaga meno. Lakini cha nne, anayetaka kwamba umzalie. Wewe ni mwanamke, yani unapambana kwamba anahitaji mwanaume fulani kwamba basi nipatie mtoto. Ni kweli unahitaji ushiriki tendo, inawezekana una haja na una hamu ya kushiriki tendo, lakini jua unavyofanya hivyo, yani anayejichosha, anayejitengenezea mazingira mabaya zaidi ni wewe, kwa sababu mwanaume huwa hachoki, lakini mwanamke ni rahisi sana kuchoka. Unapozaa hususan mara ya kwanza, mara unashangaa kwa sababu si una mtoto, alafu hakuna mtu atakuja kukomiti kuolewa kwako, au hata kama ukimpata basi muda mwingine atakimbia kwa sababu ya majukumu, au atakimbia kwa sababu ya... Kwa hiyo ndio maana inapotakiwa bora tunza usichana wako, Labda hiyo itokee tu ni by accident kwamba umeolewa na mtu, kumbe ukaolewa kwa mtu asiye sahihi, hicho kikatokea. Lakini sio unajua unaingia sehemu ambayo ni mbovu alafu unakubali. Nataka nikwambie kwamba mvuto wako utapotea pale unapojua ni tatizo fulani naenda kulifesi na unalijua. Lakini kama imetokea tu bahati mbaya, hiyo sio tatizo. Hata kama siku ukija kuwa single haina tatizo. Lakini kuja kutengeneza mazingira ya kuja kuwa single kwa kuruhusu uingie ubebeshwe mimba au ufanyeje, baadaye uje uishi single na mtu kweli unamjua huyu ni tapeli, huyu ananichezea tu, huyu hana malengo na mimi, hiyo ni hatari. Ni tofauti na pale kwamba unaingia kwenye mahusiano na mtu sawa, imetokea by emergency, ukaja ukatengenezewa mazingira mabaya, ukaja kuwa single, hiyo sio mbaya na haitokufanya ujute wala kuja kupoteza mvuto wako. Lakini cha tano, inawezekana kwamba unashangaa unapoteza ndoto zako au unapuuza ndoto zako kwa sababu ya mwanaume fulani au mwanamke fulani. Hiyo ni hatari sana. Wanaume wengi wamekuwa wakiwanyanyasa wanawake kwamba bana, acha kitu fulani, usisomee kitu fulani, au usifanye kazi fulani, acha kazi fulani, eti ni tupo kwenye mahusiano, sitaki nikuone ukifanya kitu fulani. Sasa huyo ni baba yako, huyo ni Mungu wako. Nataka ifikie hatua mwanamke, kuna vitu vingine sawa, kuna imani inahitaji kwamba umheshimu mume wako, umheshimu mpenzi wako, lakini lazima ifikie hatua, je, yule anayekwambia hivyo ni mwanandoa? Anayekwambia hivyo hata kama ni mwanandoa, je, ana nia gani na wewe? Je, kama ikitokea Mungu akamuita akaondoka, wewe utabaki bila kazi, utaishije hapa mjini? Utaishije duniani? Utafanya maisha gani? Lazima ifikie hatua tusikubali vitu kirahisi. Lazima uwe na uwezo wa kujaji. Na ukiona mtu anakulazimisha hivyo, jua hana nia njema na wewe. Hata kama muda mwingine mwanzoni ana nia njema, lakini matokeo yake yatakuwa ni kitu gani? Lazima ujaji zaidi matokeo ya baadaye kuliko hali halisi ya sasa hivi. Lakini cha sita, anayetaka ulale naye alafu mpe ushiriki naye kinyume na mapenzi ya Mungu. Inawezekana ni mwanaume ambaye anakulazimisha atake ashiriki na wewe sehemu ambayo isiyofaa. Anajua sehemu ambayo imeumbika na Mungu, anajua fika kabisa, anajua kabisa kufanya hivi ni tendo la ajabu, ni tendo la kumkufuru Mungu, ni tendo. Na vitendo hivi sasa hivi vimeongezeka sana. Yaani wanaume hawataki asilimia kubwa kushiriki na wanawake wao sehemu zinazofaa, wanawalazimisha. Sasa ukiona ni mwanaume, hata kama mnafanya mara mmekolea, analazimisha kama anataka kupachika sehemu isiyofaa, si beta mpige pushi, mfukuze na muondoe kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu huyo utafikia hatua utamlea hivyo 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 hivyo, unambembeleza, mwisho wa mwisho anakuja kulazimisha, kwa sababu hiyo inakuwa imeshageuka kuwa ni tabia ya kifilaji, tabia ya kipumbavu, tabia isiyofaa, tabia ambayo itakuja ikosti maisha yako. Nataka nikwambie, maisha yako lazima uyalinde, na thamani yako usipoilinda hakuna wa kuilinda. Mungu yupo kwa ajili ya kubariki, ila mwenye jukumu ya kufuata principle za kimungu ambazo zinaenda na maadili na kutunza utu wako na heshima yako ni wewe mwenyewe. Dada yangu, ningeomba zingatia hili, kwa sababu ukiruhusu haya mambo, matokeo yake atakayejuta ni wewe, si yeye. Wewe ukijuta, yeye atakuwa anafurahi, ataenda kwa mwingine, atafanya utumbafu wake, atafanya mambo yake ya ajabu. Usikubali kumpa haya mambo sita. Naitwa Kocha Johannes. Napenda sana. See you on the next lesson.